Vijana wengi wamekuwa wakipenda maisha ya shortcut au tunasema wanapenda mtelemko kwa kumaanisha kwamba wanatamani kupata mafanikio kwa haraka zaidi kwa kutumia njia ambazo si halali. Na leo nipo hapa maeneo ya Uhindini na nimekutana na moja kati ya kijana ambaye ana historia ambayo naamini kijana ambaye unatazama Umoja TV itakufundisha kwa namna moja au nyingine. Asante sana Patrick Mission High School kwa kuniwezesha mimi kuweza kuweka kambi hapa na kuweza kuzungumza na Wise, mimi nafahamu kwa jina la Wiseman Tanzania. Inawezekana na majina yake ambayo ni maarufu yanafahamika, tutafahamu. Naitwa Mary Mwakibete, ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa mahojiano haya. Habari ya kwako kaka? Mambo vipi?
Salama tu, habari ya leo? Freshi sana.
Uko poa? Naona mambo ya tinted nyeusi nini?
Ya, niko vizuri.
Kwa faida ya yule anayetutazama kupitia Umoja TV uweze kujitambulisha kwa majina yako, karibu.
Ya, mimi naitwa Wiseman Luvanda, maarufu kama Wiseman Tanzania, Wiseman Mzalendo.
Wiseman Tanzania, Wiseman Luvanda. Yeah. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa hapa Mbeya, nimesoma shule ya msingi hapa Mbeya, lakini pia nimesoma sekondari hapa Mbeya, lakini maisha tu yameweza kunipeleka maeneo mbalimbali nje na ndani ya Tanzania.
Sogelea kidogo hapa, Ndio. Tunapomzungumzia Wiseman Tanzania, kwa nyuma nakumbuka kulikuwa kuna historia zako tuliona kwenye mitandao ya kijamii mpaka ukaitwa Wiseman Tanzania. Ili Tanzania ni jina ulopewa na wazazi wako au Tanzania umelitoa wapi Wiseman Tanzania?
Nakumbuka mwaka 2013 mwezi wa 7 nilitembea kwa mguu kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa lengo la kuwaambia vijana na umma wa Tanzania kwamba kila kitu ukiamua kinawezekana.
Ndio.
Nilitembea na nilikuwa nahamasisha watu kushabikia timu ya taifa. Kwa hiyo mdogo mdogo nilitembea kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, na baada ya kufika Dar es Salaam nikapata umaarufu mkubwa sana kutokana na tukio la kizalendo ambalo nililifanya. Kutokea
Umesema hapo kwamba ulitembea kwa mguu, yani huu mguu hivi kama unavyotembea hivi mdogo mdogo, moja mbili mpaka Dar es Salaam, au ulikuwa unatumia usafiri wa baiskeli au kitu chochote?
yeah. Actually nilitembea kwa mguu unaouona kutoka Mbeya hapa Mbeya, niko vizuri.
Haujakomaa ndugu yangu mpaka Dar es Salaam. Hebu tuelezee.
Na nilitembea kutoka hapa Mbeya mpaka Dar es Salaam, lakini huu mguu ulikuwa na historia kubwa ambayo before uliwahi kutefanya trip nyingine ambayo haikuwa rasmi, lakini nilitembea kutoka Mbeya mpaka South Africa kwenda kutafuta maisha.
Hapo hapo ndo tunapopataka kabla ya kuelekea huku mbele. Wiseman, umetuambia ulienda South Africa. Tulisikia sikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe ulikuwa unajihusisha na uuzaji wa hizi dawa za kulevya. Tunatamani kufahamu historia yako ilikuwaje mpaka wewe ukatoka ukaenda huko South Africa.
Yeah. Nakumbuka nikiwa sekondari, nilianza kuishi maisha ya kuwa na marafiki wa aina mbalimbali, ikapelekea kupata ushauri na mambo kadha wa kadha yakawa yakiendelea kwenye maisha yangu. Lakini pia nilikuwa naishi na stepmother ambaye wakati mwingine nilikuwa naishi na mama wa kufikia, na kwa wakati kwa namna fulani nikawa naona kama yule mama ananitesa, ananizingua.
Step mother unamaanisha mama wa kufikia.
Lakini katika kukutana na marafiki na watu wa karibu, tukaona shule haina maana, tutafute hela na hela ziko South. Kwa twende zetu South, tukifika South maisha yataendelea na tutakuwa na hela nyingi. Kwa hiyo baada ya muda tulikaa tukafikiria, tukaanza safari kwa sababu tulikuwa hatuna pesa. Cha kwanza tuliondoka, tulikwenda Dar es Salaam kuonana na marafiki zetu kadha wa kadha, tukiwa na uniform za shule pia. Kwa nakumbuka nilizunguka sana Dar es Salaam na nilizunguka mno, yani hakuna sehemu ambayo Dar sikuwahi kuifika.
Wakati unatoka hapa Mbeya ulitoroka
Niliondoka tu, yani niliondoka, yani hapo sasa nawaza, nilikuwa na miaka 15 if not mistaken, nilikuwa na miaka 15.
ukiwa na miaka mingapi?
Kwa hiyo niliamua kwenda Dar kwamba nikatafute maisha mengine ili nipate nauli ya kwenda South Africa. Kwa hiyo nilipofika Dar nilikuwa kama chokora, yani ile hakuna sehemu ambayo Dar sikuwahi kuipitia. Baadaye tukaamua kurudi na rafiki yangu, tukarudi Mbeya. Baada ya kutoka Mbeya tukaanza safari ya kwenda South. Lengo letu twende tukatafute maisha, tukatafute fedha, maisha yetu yaende, tuache yale maisha ya kuzinguliwa.
Unajua kwenye familia kuna vitu ambavyo mzazi anaweza kaa na kuambia ufanye, uende, wewe unaona kama anakupotezea muda. Ufanye jambo hili, fanya hivi.
Sasa ukiwa kijana,
Yes, ukiwa kijana. Unajua vijana wengi tunaamini kwamba yale mawazo yako wewe ni sahihi kuliko mawazo ya mtu mwingine. Na ndio maana unakuta hata Biblia inasema tunaangamia kwa kukosa maarifa.
naona vifungu vya Biblia vishakukaa tayari, eh?
Yes. Na maarifa yenyewe unayapata kutoka kwa watu ambao wamekuzidi. Kwa unapokutana na watu waliokuzidi, unapokaa na watu wazima, wanapokupa maarifa, yale maarifa ndio yanayokuchukua wewe ya kukupeleka hatua nyingine. Sasa mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa sitaki kusikia maarifa ya mtu mwingine. Kwa nini? Muda wote nilikuwa najiona mimi niko sahihi. Na ile dhana ya kukaa na mama wa kufikia, kwa muda wote mimi nilikuwa naishi kwa tahadhari. Muda wote naona kama naonewa. Kwa nikafika wakati nikakaa na rafiki yangu ambaye pia alikuwa anaishi kwenye mazingira ya namna hiyo. Kwa naye alikuwa anakaa na mama yake wa kufikia, maisha hayaendi. Kwa tukawa tunapeana ushauri. Unajua kuna muda watu wanapeana ushauri usio sahihi na wanaupata kwa watu wasio sahihi, na mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi, na mwisho wa siku wanaanguka vibaya. Sasa ndicho kilichotokea. Nilianza safari na rafiki yangu tukaondoka. Actually tulitumia siku nyingi mno, mno, mno.
Mlitumia siku ngapi kwenda sasa South Africa?
Nakumbuka ni zaidi ya miezi 3 tulifika South Africa, zaidi ya miezi 3.
Mliondokaje Tanzania kuelekea South Africa? Mlipateje passport?
Tulitumia hakuna cha passport, hakuna illegal. Na nakumbuka miaka hiyo ndio muda ambao ukiongelea South, yani unaongelea maisha. Yani watu wengi walikuwa wanaona kabisa maisha yako South Africa.
South Africa ndo kutoboa.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo tulianza safari, hatuna document, tuko wanne.
Mkiwa wawili tu. Wanne.
Yes, tulianza safari tukiwa wanne, na uzuri mwenzangu mmoja alikuwa ameshawahi kwenda. Kwa hiyo alikuwa ana historia ya kwenda. Alikwenda akakaa huko, aliporudi baba akapata mtu akamwambia no, no, naomba usome bana, achana na habari za kwenda South. Akarudi shule, lakini baadaye akaona shule haina maana, ndo akatushawishi pia kwa pamoja tukaona hii ni jambo jema twenzetu. Kwa tulipofika South Africa tulianza kuzunguka. Na kwenyewe kwa kweli nilikuwa nazunguka mno mno.
Na mlipofika South, nani aliwapokea?
Jamaa yetu alikuwa na rafiki ambaye alikuweko kule. Kwa yule rafiki yake alitupokea, lakini pia njiani tulipotezana. Kwa tulikuwa wanne lakini tulifika wawili. Na baadaye huyu mmoja tulikuja kukutana naye baada ya mwaka, mwingine hatujawahi kuona, sijawahi kukutana naye mpaka leo.
Hapo hapo mlitumia usafiri gani kutoka sasa Tanzania kuelekea South Africa?
Actually safari yetu kubwa ilitawaliwa na mguu. Ilitawaliwa na mguu, chaka tu chaka tufike.
Chakula mlikuwa mnapata wapi?
Ukifika sehemu ukikuta kuna miwa, ukikuta kuna ndizi, kwa hiyo tuko tunaiba maisha, tunaishi maisha hayo. Ukikuta kitu cha mtu basi inabidi uchukue ule uendelee. Nakumbuka siku moja kama sikosei, pale ilikuwa ni Zimbabwe. Tulitembea kama kilomita 500 hivi. Yaani zile ukiziangalia ni zaidi ya kilomita 500. Tulikwenda alafu baadaye tukashtuka tumerudi pale pale ambapo tulikuwepo siku tulizunguka.
Mlipokuwa mkazunguka. Najua una historia ndefu sana, lakini sasa twende pale baada ya kufika South Africa, maisha yako yakawaje kwa ujumla wake?
Yes. Yeah. Maisha baada ya kufika South Africa nilikuwa naishi na msaidia ndugu yangu mmoja kuuza nyanya. Tulienda kwa muda mrefu, baadaye nikapata rafiki ambaye nilikuwa nikipita dukani kwake, alikuwa anapenda kuniona vile nilivyo, tunapiga story. Yule bwana alikuwa anafanya biashara ya Tanzanite. Kwa hiyo akanipeleka kwenye duka lake, baadaye nikaanza kuweko kwenye duka lake pale, namfanyia usafi, na umri ndio ulikuwa unazidi kusogea. Baadaye yule bwana akawa ameweza kuniamini mno mpaka kunihamishia nyumbani kwake. Sasa nikiwa naendelea kuishi pale, ikafika wakati sasa nikaona nimepata hela na nilipa hela. Lengo langu mimi nisome mimi mwenyewe, nisisomeshwe na mtu mwingine. Lakini tayari kule nilishaanza biashara
Biashara gani ulikuwa unaifanya?
ya ambayo ilikuwa sio rasmi by the way kwa wakati huo, na mpaka sasa pia sio rasmi. Kwa nilijiingiza kwenye mageng mbalimbali, lakini tukitumia huo mwamvuli wa kwamba tunafanya biashara ya madini.
Kuishi maisha yale na nikawa nafanya dili nyingi tu, lakini baadaye nikaamua no, mi nataka kusoma. Kwa niliamua kurudi. Nakumbuka ilikuwa 2008 nilirudi.
Urudi Tanzania baada ya kutoka kule.
Yes, nilirudi. Yeah.
Na kilichokufanya utoke kule ni kitu gani?
Niliamua kutaka kusoma shule, niliamua kurudi nikaanza kusoma.
Na ukiwa kule South Africa ni changamoto gani ambazo wewe ulikuwa unakutana nazo ukiwa Mtanzania?
Changamoto ni nyingi, hasa unajua ukishakuwa sehemu ya ugeni, ukiwa mgeni hauwezi kuwa comfortable, maisha hayawezi kwenda. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa napata changamoto. Kwanza hauna permit, unaona, kwa hiyo unaishi maisha hayo. Ikafika wakati niliamua kujifanya kama sio Mtanzania. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa anajua mimi ni Mtanzania kwa kipindi kirefu ambacho nilikuwa kule. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajua mimi ni Mzulu, wengine wanajua ni mzawa wa pale, kwa jinsi ambavyo niliamua kujibehave.
Na watu ambao ulikuwa unashirikiana nao kwa ajili ya kufanya hizi biashara ambazo ni haramu, walikuwa ni watu wa wapi? Wa hapa hapa Tanzania mlikuwa nao au wa nje huko?
Wengi wao, kwa sababu nilikuwa tayari sijionyeshi kwamba mimi ni Mtanzania, wengi wao walikuwa ni watu wa kule. Ya, kwa nilikuwa naishi na watu wa kule na biashara nilikuwa naifanyia kule.
Okay.
Lakini ilikuwa sio international, ilikuwa ni ile local business ambayo naifanya pale. Kwa mimi nikitoa mzigo hapa na ufanya upeleka pale nauza hapa hivyo, na maisha yanasonga.
Sasa tunataka tuzungumze ambacho kilikufanya wewe utoke Tanzania, utoke South Africa urudi Tanzania. Kuna kitu gani ambacho kilikusukuma au mikiki gani ambayo ulikumbana nayo ikakufanya wewe sasa uone hapana, bora nirudi nyumbani?